Waziri wake wa fedha kuweza kuchunguza juu ya uhalali wa kampuni ya simu ya Airtel ambayo inasadikika ni mali, ilikuwa mali ya TTCL. Tunapenda kuchukua nafasi ya pekee kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa kuthubutu kufika na kutamka hadharani juu ya uchunguzi huo kuwepo na kubainisha umma wa Tanzania kuweza kutambua juu ya uhalali wa kampuni ya simu Airtel ambayo zamani ilijulikana kwa jina la Celtel. Mtakumbuka kwamba Watanzania mwaka 2001 tarehe 23 Februari TTCL ilibinafsishwa. Kitendo cha kubinafsisha yule, zoezi lile la kubinafsishwa lilifanyika katika hatua ya mchezo mchafu. Mchezo mchafu ulifanyika na kutengeneza mkataba ambao haukuwa na maslahi na nchi hii ya Tanzania. Matokeo yake yaliendelea mpaka hatimaye kwa kusababisha kampuni ya simu ambayo ilikuwa imeanzishwa na TTCL Tanzania ilikuwa inajulikana kwa jina la Cellnet Mobile ilibadilishwa jina na kuwa Celtel, na baada ya kuwa Celtel ndipo ikauzwa ikawa Airtel Tanzania. Lakini awali kampuni hii ilikuwa ni mali ya TTCL ambayo ndio wao walioisajili na kutambulika rasmi kama moja ya kampuni tanzu ya TTCL ya Mobile Tanzania. Wafanyakazi wa TTCL pamoja na chama tunafurahi kuona kwamba leo kilio chao cha muda mrefu ambacho walizungumza mbele ya umma, matokeo yake rais amekiona, na baada ya kuona tunamthibitishia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba TEUTA tutatoa ushirikiano wa dhati kuhakikisha tume hii na serikali tutaisapoti ili kampuni hii iliyoporwa iweze kurejeshwa. Ushirikiano utakaotoa sio huo tu, iwapo tutahitajika, tuko tayari kutoa hata ushahidi wowote utakaoombwa, tutauwakilisha na kuthibitishia umma kwamba TTCL ambayo ni Airtel inarejeshwa ndani ya TTCL. Wafanyakazi wa TTCL wana hamasa kubwa na furaha kuona kwamba mali yao kwa mara nyingine walioianzisha wenyewe, kampuni walioanzisha wenyewe inarejeshwa. Na sio kampuni hiyo tu ya Celtel ambayo ni Airtel, na mali nyingine kama chuo cha simu Kijitonyama ambacho kilitumika awali kwa ajili ya mafunzo ya wafanyakazi, nayo kinarejeshwa katika kampuni ya simu TTCL ili iweze kutoa mafunzo kama ambavyo ilivyokusudiwa. Mwisho, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa hatua aliyoifanya na maeneo mengine kwa kuamua kurejesha mali za Watanzania zote ambazo zimeporwa kama ilivyokuwa imeporwa Airtel. Tunamwombea, tunamtakia maisha mema, na sisi wafanyakazi wa TTCL na chama chao cha wafanyakazi TEUTA tutaendelea kumuunga mkono na kuona kwamba maeneo hasa yaliyokuwa yanahusu sekta ya mawasiliano yanakuwa salama na yanarejeshwa ndani ya TTCL, kwa kutambua kwamba TEUTA ni moja ya chama ambacho viongozi wake walikuwa ni waajiriwa wa shirika la posta na simu, wana ufahamu mkubwa wa kujua nini kilichofanyika kwa wakati ule na nani waliohusika. Hivyo tutatoa ushirikiano wa aina yoyote watakaohitaji, na tuna mwisho wa siku pia tunaipongeza bodi ya TTCL kwa kukubali kushirikiana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hata hivyo pia tunaipongeza management ya TTCL kwa kuwa tayari kutoa ushirikiano wa dhati na kumsaidia Rais John Pombe Magufuli ili Airtel iweze kurejeshwa. Tunawatakia mafanikio mema, na sisi tuko tayari kuanzia sasa kushirikiana na serikali. Asante, mwisho wa kuwakilisha.
Simu za mkononi ya Celtel tunasema ni mali ya serikali au ni mali ya TTCL. Ushahidi unaothibitika ni kwamba ilianzishwa kwa kutumia leseni ya TTCL ambayo tulikuwa tumeshaikata na tulishapewa. Na vile vile tunapozungumzia baadhi ya majengo, viwanja ambavyo vile vile Bila kufuata utaratibu. Na hivyo tunaomba na Mheshimiwa Rais, kwa kuwa ameshaangalia na simu ya mkononi ya Celtel na hata hivi viwanja, majengo, nayo waziri wa fedha achunguze kama havikuuzwa kihalali navyo virudishwe TTCL. TTCL inaonekana kwamba haina mtaji, lakini iliporwa mali zake. Kama zingekuwepo ni kwamba ingeliweza kuzitumia hata kukopea benki ikajiendeleza au ikawa giant katika mawasiliano. Naomba kuhakikisha.
Asanteni sana.